Yaani ibada ya hija mwaka huu haijafanyika kwa sababu tu ya kitu kinachoitwa COVID-19, corona, ugonjwa huu wa corona huu umesimamisha nguzo kubwa katika nguzo za Uislamu. Sasa mimi nimetaka leo niwahoji Waislamu, hija haikufanyika, wamefanya Wasaudi peke yao. Dunia nzima hakuna mtu aliyeruhusiwa kuingia Maka na Madina kwenda kutekeleza ibada hii ambayo ni nguzo mojawapo ya nguzo katika Uislamu. Lakini watu leo wameswali Idi. Swali langu, tunaswalije leo Idi wakati hija haijafanyika? Yaani ndio leo ndio shida yangu kuwauliza Waislamu. Leo mlioswali Idi, tumeadhimisha Idi ipi wakati kwa mfano katika nchi yetu ya Tanzania, East Africa hapa and Central Africa, hakuna aliyesafiri, hakuna ambaye tunaungana naye ndugu yetu aliyoko katika viwanja leo vya aliyokuwepo jana katika viwanja vya Arafa, hawapo. Walizuiwa, hakuna mtu amezuiwa kuondoka kule. Lakini na wale waliokuwepo kule ukoo wa Saudi na watu waliokuwepo pale pale Saudi Arabia wamefanya ibada, wamevaa mabarakoa. Sasa swali langu nauliza, tunaswalije Idi wakati ibada ya hija hatukufanya? Kwa dharura gani? Ndilo swali langu. Ndugu zangu Waislamu, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alisema katika kitabu hiki, ni kitabu cha Sahih Bukhari, hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kitabu hiki cha Sahih Bukhari ni hadithi ya 1593. Kila mmoja akatafute hichi kitabu asome hadithi ya 1593. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, la yuhajjanna albaitu, watu wataendelea kuhiji katika nyumba tukufu ya Maka, wala yu'tamaranna, na wataendelea kwenda kufanya umra baada khuruji ya Ajuja wa Maajuja, hata baada ya kufunguliwa ya Ajuja wa Maajuja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema watu wataendelea kuhiji, watu wataendelea kwenda umra baada ya kufunguliwa ya Ajuja wa Maajuja. Kisha Mtume akaendelea katika hadithi hii akasema, la taqumu saa hata la yuhajja albait, hakitosimama kiama mpaka hija, hakuna mtu atakayeweza kwenda kufanya hija katika nyumba ya Allah tabaraka wa taala. Sasa leo waliozuia hija ni ya Ajuja wa Maajuja. Unaletaje dharura kwamba hii ni katika hali ya kawaida Waislamu? Yaani hija imefungwa, lakini kinachosikitisha ulimwengu wa Kiislamu leo umesali Idi as a normal routine. Wenzetu, ndugu zetu Tanzania, Kenya, Uganda, Kongo, Afrika Kusini, sehemu mbalimbali duniani tumezuiwa kwenda kufanya ibada ya hija. Leo tunaswalije Idi kwa kufuata nguzo gani? Tumetimiza nguzo gani leo? Ndugu zangu Waislamu, kwa Muislamu yoyote mkweli hawezi kujibu hili swali. Mwenyezi Mungu anasema baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, yukhadi'una Allah walladhina amanu wama yakhdauna illa anfusahum wama yash'urun. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an surati al-Baqara, anasema wanafiki wanamdanganya Mwenyezi Mungu, walladhina amanu, na wanawadanganya wale walioamini. Lakini Mwenyezi Mungu anasema wama yakhdauna illa anfusahum wama yashurun, hawamdanganyi yoyote isipokuwa wanazidanganya nafsi zao, na ilhali hawatambui kwamba wako wanajidanganya. Waislamu tumejidanganya nafsi zetu. Hakuna ibada iliyofanyika leo, tumepumzika for nothing. Hakuna ibada yoyote ya hija imefanyika leo. Usijihesabu leo umeswali Idi, Usijihesabu wewe hapo umefanya vichinjo, unafanya takbira leo, ni unafiki wa Islamu, kama vile hatuna Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an surati Nahl, anasema wanazzalna alayka alkitaba tibyana likulli shay'in, tumeteremsha kwako wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitabu chenye maelezo ya kila kitu, tibiana likulli shay'in. Hivi mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alisema pindi hija itakapofungwa na hawa Yaajuja wa Maajuja, kwa sababu watu wanaleta hadithi, wanaleta historia kwamba yaliwahi kutokea kipindi cha nyuma. Hadithi hii mtume anazungumza hija itakayozuiwa na viumbe wanaoitwa Yaajuja wa Maajuja. Hii ni hadithi inayohusika masuala ya akhiru zamani. Kipindi Yaajuja wamekuwepo, watu wakaendelea kuhiji, alafu baada ya hapo hija ikafungwa na hawa Yaajuja wa Maajuja. Sasa Qur'ani ina maelezo, tufanyeje? Hivi imeeleza Qur'ani tuendelee kuswali tu nyumbani wakati kule Arafa hakuna mtu yoyote aliyekwenda? Ndivyo maelekezo ya Qur'ani. Tibiana likulli shay'in. Qur'ani ina maelezo ya kila kitu. Ndugu zangu Waislamu, COVID-19 corona imetengenezwa na Yaajuja wa Maajuja. COVID-19 ni one of the biological attack ya watu wa Mungu ambayo Mwenyezi Mungu amesema inna Yaajuja wa Maajuja mufsiduna fil ardh, fasada kubwa. Hakika hawa Yaajuja wa Maajuja ni wanafanya ufisadi katika ardhi, na fasada kubwa ni mauaji, wanaua watu. Hakuna fasada kubwa ndani ya Qur'an kama kuua. Sasa hawa nimesema Yaajuja wa Majuja amefundisha Sheikh Imran Hussein kwa lugha ya Kiingereza duniani kote. Nimefundisha mimi Ustazi Hamza, nimezunguka misikiti yote Dar es Salaam, nimesimama mimbari zote kubwa katika misikiti ya Dar es Salaam, nafundisha somo la Yaajuja wa Maajuja. Waislamu, inaonesha tumekuwa na kibri kufuata maneno ya Allah tabaraka wa taala. Tumekuwa na kibri kufuata maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo hatutaki kuongozwa na Qur'an, leo hatutaki kuongozwa na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuthibitisha kwamba hii sio dharura. Watu wanasema la dharara wala dhirara. Hii hadithi ndio wanayoitumia eti ni dharura ya sisi kwenda wapi? Kwenda hija. Hakuna kudhuriana wala kulipa dhara ndani ya Uislamu. Hii ni ndani ya Uislamu, lakini hii COVID-19 iko nje ya Uislamu. Sisi tumezuiwa na Masihi Dajjal, tumezuiwa kwenda hija na Yaajuja wa Maajuja. Qur'ani imetuelekeza tufanye nini? Qur'ani imetuelekeza hadithi za Mtume tufanye nini kwa hivi sasa, kuonesha kwamba hii sio jambo la kawaida. Tumeshindwa. Tanzania tunaye mtu wa Mungu anaitwa Dr. John Pombe Magufuli. Amedhihirika, ulimwengu mzima umethibitisha kwamba corona ni Freemason. Corona ni COVID-19, imetengenezwa na Yaajuja wa Maajuja, imetengenezwa na Freemason, imetengenezwa na Illuminati katika harakati zao za kuelekea kuitawala dunia. Wana kitu wanaitwa biological attack, na lengo la kuzuia hija ni kuangalia ni namna gani ambavyo Irani haiwezi kuingia pale. Nimeshafundisha hivi, kumzuia Irani asiingie ili Marekani asije akahatarisha uhai wake katika pale kuimiliki Maka na Madina, ili ukoo wa Ibn Saudi usiweze kuwa attacked na taifa la Iran. Kwa hivyo fitina gani wafanye? Wakafanya biological attack ya COVID-19. Kwa hiyo COVID-19 one of the, nimeeleza kwamba mojawapo ya sababu ya shetani Masihi Dajjal, Illuminati, Freemason kutengeneza COVID-19 ni kuzuia ibada ya hija, ili hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iweze kutimia. Sasa Tanzania kuna Mkristo halisi anaitwa Dr. John Pombe Magufuli, ameuthibitishia ulimwengu kwamba huu ni ushetani. Watu wamemtumia Mwenyezi Mungu. Leo Tanzania tumeomba dua tukiwa chini ya kiongozi Rum anaitwa Rum ni miongoni mwa Wakristo halisi ambao Mwenyezi Mungu amewataja ndani ya Qur'an. Ndani ya Qur'an iko sura ya 30 inaitwa surati Rum. Rum ni Wakristo halisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema taqumu saa wa Rum aktharu nas, kitasimama kiama kipindi ambapo Rum watakuwa ni wengi sana. Hawa utawajuaje? Ni wale wanaokataa fasada fil ardhi wa amnahum min dhulmil muluk. Sasa alichokifanya Dr. John Pombe Magufuli, kama tungelikuwa na mtu ambaye hana imani kwa Mwenyezi Mungu, ina maana Tanzania tungelikuwa kama Kenya, tungelikuwa kama Uganda, tungelikuwa kama watu wengine. Hebu imagine tungelikuwa katika maisha gani leo? Lakini kwa nini Waislamu wa Tanzania chini ya Mufti tusiseme ukweli kuambia watu wengine duniani sisi Waislamu, kama alivyofanya huyu Mkristo halisi Dr. John Pombe Magufuli, kwamba hii ibada ya hija tumezuiwa na shetani, hakuna sababu Uislamu haujaturuhusu kuacha hija kwa sababu kama hii. Ina maana kama tumevunja nguzo ya hija, ina maana tumevunja kabisa Uislamu, na Uislamu haupo tena duniani, tumebakiza makanzu na tumebakiza majina tu. Ndugu zangu Waislamu, huu ndio ukweli. Haujafanya idi leo, hujaswali idi leo, wala hivyo vichinjo mnavyochinja haviwafai chochote. Mwenyezi Mungu anasema wanazalna alayka alkitaba tibyana likulli shay'in. Mimi nimewaambia hii Qur'ani na maelezo yote. Tusipomkubali Isa bin Maryam, tusipoikubali shahada ya ashhadu anna Isa bin Maryam, Mwenyezi Mungu amesema ndani ya Qur'ani wa innahu la ilmun lisa, kuja kwa pili kwa Masihi Isa bin Maryam ipo ilmu ya dunia kufika mwisho, iko ishara kubwa ya dunia kufika mwisho, kwa sababu huyu Masihi Isa bin Maryam ndiye atakayemwangamiza Masihi Dajjal ambaye ndiye anatawala dunia. Tumeshindwa kumuona kwamba COVID-19 ni Masihi Dajjal. Corona hii ndugu zangu ni Masihi Dajjal, lakini Waislamu tumekosa nuru ya kuelewa kwamba tuko ndani ya fitnatul Masihi Dajjal. Leo Magufuli ameigundua fitnatul Masihi Dajjal, amegundua kwamba corona ni ushetani, ametumia njia za asili, ameelekeza Watanzania tutumie njia, tumwamini Mwenyezi Mungu, tutumie njia za kawaida, tuachane na wazungu. Lakini sisi Waislamu tuna Qur'an ambayo inatuambia Rabbu samawati wal ardh wama bainahuma wa rabbul masharik, Mungu wa mashariki, Mungu ambaye ameteremsha maelekezo yote ya wanadamu mashariki. Leo Rabbul Magharib, leo bwana wetu Waislamu na tukiongozwa na ukoo wa Ibn Saudi, magharibi ndio kuna Mungu wetu ambaye ametuletea COVID-19, na sisi tumeacha kwenda hija kwa kutii kile kitu. Na leo tunadanganya nafsi zetu eti tuko tuna swali Idi takbira nyingi, na leo watu wanagawana nyama yetu wanachinja. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Dalili kubwa za kiyama ziko mbele yetu, lakini tumeshindwa kuelewa tufanye nini. Ndugu zangu Waislamu, wale ambao wanaoamini ninachokisema, wale wanaosikia hiki ninachokifundisha na wako tayari, Ustazi Hamza na Nabii Ilyasa, nikuelekeze nini cha kufanya, nitumie message 0713 88 27 10. We nitumie message, jitambulishe, mimi naitwa Ustazi fulani, mimi naitwa Ustazi fulani, mimi ni Muislamu, naitwa fulani fulani, nakaa sehemu fulani, naomba unielekeze nifanye nini sasa hizi ili niweze kuikimbia fitnatul Masihi Dajjal, kama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha kuikwepa hii fitna kupitia suratul Kahf. Alisema man hafidha ashara aya min awwal suratul Kahf usma min fitnati Dajjal, atakaye hifadhi aya 10 za suratul Kahf, Mwenyezi Mungu atamponesha mtihani wa fitnatul Masihi Dajjal. Mimi nimeeleza haya mambo sana. Mambo yanazidi kutokea, mambo tuliyozungumza muda mrefu yanazidi kutokea mbele ya macho yetu, lakini watu wako silence. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu, kama wewe unajua kwamba ninachokifundisha ni sahihi, nitumie message, alafu inshallah tutatengeneza group nikuelekeze we Muislamu saizi kama walivyofanya Ashabul Kahfi, wa idh i'tazaltumuhum wama ya'buduna illa Allah fa'au ila al-kahfi. Kuikimbia shirki hii, kukimbia kufru hii zinazoendelea duniani, kukimbia huu uongo Wa Masihi Dajjal ambao umekumbatiwa na wanazuoni wetu. Mwenyezi Mungu alisema faau ila lkafi, tukimbilie pango. Hilo pango maana yake ni nini? Liko wapi? Ustazi Hamza, Masihi Nabii Ilyas, majibu yote Mwenyezi Mungu amenifunulia. Alkibri batala alhaq wa ghamtu nnas. Kibri ndugu zanguni ni kuikataa haki na kudharau watu. Watu mnaonidharau wakati maneno haya ni ya kweli, maneno haya ni ya Mwenyezi Mungu, maneno haya ni ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ninayowasomea na mnayakataa, na hali halisi mnaiona. Msije mkamlaumu Mwenyezi Mungu aliyesema wama kunna muadhibina hata nabuatha rasula.